Dakika moja peke yake tumemaliza. Lakini Bishop, tumejaribu.
Asante sana mheshimiwa. Familia ya mwenda zake Mheshimiwa Patrick Wangamati, waombolezaji wenzangu, pia mimi ningependa kuleta rambirambi zangu kutoka kule Trans Nzoia, wakazi wa Bungoma. Tumempoteza mzee ambaye alikuwa ni mzee wa amani, alikuwa mzee very brave, na sisi tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwa huyu mzee. Mambo mambo ne. Mambo ya bwana. Mheshimiwa Wangamati amekufa kwa sababu ya siasa mbaya, na hii Bungoma yetu inaongoza kwa siasa mbaya. Ninyi muona saa hii babuso musibula wa sina ndio viongozi wanataka kuanza kuongea, wengine wanaenda kupeana pesa huko nyuma. Hii ndio siasa ambayo Bungoma hatutaki, si ndio? Hawa ndio wanatudanganya sisi wakati wa kura, wanatupeleka wale watu wengine wanakuja kutumaliza. Kwa sasa Bungoma maendeleo yote imekwisha, industry zote zimekufa, Nzoia ilikufa, Kiti naye ilikufa, Pandipepe ilikufa, na sisi tunasema serikali zile zinafuatana wamekuwa na njama ya kumaliza watu wa Bungoma. Ndugu zetu ambao mko kwa serikali kwa sasa, listen to me, ile aibu ambayo imetuletea ni mbaya sana. Huyu mzee amekufa kwa sababu yenu. Watoto wa Wangamati watano walipelekwa kotini, akiwemo yule ambaye pia alikuwa ameaga akapelekwa kotini. Vile tunaongea saa hizi, kuna mwingine hata pasipoti yake ilichukuliwa, hawezi akafanya biashara. Ile wivu ambayo sisi tuko nayo lazima tuache hiyo wivu. Wakati mzee Moi alistaafu, wale kina Kiraitu walisema kwamba mahali Moi alikuwa anakaa pale Kabarnet Gardens, wanasema ilikuwa ni shamba ya umma. Wakati walienda kwa mzee Kibaki wakasema turudisha shamba letu, mzee Kibaki aliambia Kiraitu, enda ukatafute title deed kwa jina la Moi umpatie. Lakini hao wetu wakati wanaona mzee wetu mkongwe ambaye ni role model wetu anahangaishwa, they have got no balls ya kusimama na kuambia Ruto kwamba kama huyu ni wetu tutakufa na yeye. Hawa ndio wa kwanza kwenda kuangusha nyumba ya mzee. Mzee akalia siku 3 akikaa kwa kiti pale, and from that time mpaka sasa hivi akakufa. Watu wetu tulikuwa tunaweza kuwa macho. Mimi juzi nilikuja hapa nikasema kwamba kutakuwa na syllabus, ndio kwamba tunaleta syllabus kama tuleti. Yule mtu ambaye atembei na sisi, yule mtu ambaye ameungana na Ruto kunyanyasa watu wetu, hatutamkubali next year ajifanye anakuja kujoin sisi. Akufaaye kwa dhiki ni yeye, akufaaye kwa dhiki ndio rafiki, si ndio? Saa hii tuna nyuma furaha kama kuumia. Wao next year beta kalaka wana rura yokumisha wenga Kenya na kama mambo hiyo. Ela ina abulo kwa jita abujengereyo. Hiyo ndio line up ambayo inaenda kuokoa watu wetu. Wakati jamii zingine zinaenda pamoja, wanajikusanyika, wanakuwa na unity, hiyo sio ukabila. Lakini wakati Mluhya anasema kuja pamoja, wanasema hao ni wakabila. Wakenya wale viongozi wako mbele wanatuogopa sisi, maana wanajua umoja wa Mluhya utakuja kubadilisha taifa la Kenya forever. Watu wetu kwa yao tawe efo kulichanga kola nga kuchangina kulia chikura kulia kulia kwa president tawe. This time round tumesema kwamba tungojee mpaka 2032. Tumesema 2027 ndio mwaka wetu. Na mimi I want to face Kenya and ask them. Mtu angalie vile mnatuona sisi. Tunatosha ama hatutoshi? Mkisema kwamba hatutoshi, mtuambie sababu ni gani? Na nyinyi mwana tumejipanga vizuri, maana kijana wetu hapa sio? Kazi yangu ni kuunite Waluhya, tukuwa na strong base wakati naenda kwa negotiating table. Kama ni Sifuna tunaweka mbele, akuwe na watu wake wamesimama nyuma yake. Ama namna gani watu wetu? Watu wengine wote wako united. Hauwezi kwenda kwa meza kama huna regional block. Tunatafuta regional block yetu, tuongee na sauti moja, ndiposa mnaona Khalwale, mnaona Osotsi, mnaona Udo, mnaona Jack na Wakalasinga hapa, mnaona Natembeya kule Bungoti, bado wako kule kwa meza. Na tumesema kama meza ni ndogo, hiyo meza tunaivunja, tujenge meza kubwa ambayo itatosha Wakenya wote. Kwa hayo machache, ningependa kusema kwamba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya baba yetu Mbinguni mpaka ile siku ambayo tutakutana. Lakini Baba, usahau wale ambao walibomoa nyumba yako wasipate usingizi kwa kuwa na forever.
Asante sana Your Excellency. Nichukue nafasi.